Kampuni inayotoa huduma kwenye mradi wa mabasi yaendayo haraka UDART jijini Dar es Salaam kesho inatarajia kuanzisha safari za mabasi hayo kwenda Muhimbili kutoka maeneo ya Kimara, Ubungo, Morocco, Gerezani na Kivukoni. Taarifa iliyoandaliwa na Samira Saif inasomwa hapa studio.
Akizungumza na Channel 10, mkuu wa kitengo cha mawasiliano UDART Deus Bugaywa amesema kuwa ruti hiyo itaanzia rasmi kituo cha Gerezani kupitia kituo cha Msimbazi A na B, Faya na kisha kupitia barabara ya Umoja Mataifa kuelekea Muhimbili.
Na sasa miundombinu imekamilika, taa za Muhimbili pale ziko tayari. Kwenye taa za Faya pale utaona sasa kuna huduma ya taa ya magari yanatakiwa kuingia kupinda kulia kama yanatoka Faya kuingia Muhimbili, lakini pia na miundombinu mingine imerekebishwa kwa ajili ya kuweza kutoa huduma hiyo.
Aidha, Deus amesema kuongezeka kwa ruti hiyo hakutakuwa na ongezeko la nauli, hivyo abiria atakayotokea Muhimbili atashuka Faya kisha atabadili gari akiwa ndani ya kituo kuelekea sehemu yoyote yanapokwenda mabasi hayo.
Kutakuwa na ongezeko la nauli kwa maana kwamba kama mtu anatoka Kimara kwa mfano, atakuja moja kwa moja ama atateremka Faya au Msimbazi au hata Gerezani, na akiwa kwenye kituo chetu mle atapanda basi na iweze kumleta Muhimbili moja kwa moja. Kwa hiyo kama mtu atakuwa anatoka kokote, huduma hizo zinaweza kupatikana kama ni Kimara au Morocco au Ubungo. Akishaingia kwenye mfumo anaweza akabadilisha basi la Muhimbili kuanzia kituo cha Faya mpaka Gerezani bila kuwa na ongezeko la nauli.
Awali kampuni hiyo ilianzisha ruti hiyo, lengo likiwa ni kufanya majaribio ya kuangalia miundombinu, na baada ya kujiridhisha wametangaza rasmi ruti hiyo. Rajab Chwaya, Channel 10.